Rais wa soka duniani FIFA Gianni Infantino amekosolewa kwa matamshi ya kuwalenga wahamiaji wa Afrika wanaofia baharini wakati akizungumzia mageuzi ya kalenda ya soka. Shirikisho la soka duniani limeweka mipango ambayo ni pamoja na kuandaa kombe la dunia kila baada ya miaka miwili, na Infantino anasema kombe la dunia la kawaida zaidi linaweza kusaidia kutoa matumaini kwa baadhi ya mataifa, lakini maoni yake yamekosolewa. Tunahitaji kutoa fursa na tunahitaji kutoa heshima, alisema Infantino, sio kwa kutoa hisani bali kwa kuruhusu dunia nzima kushiriki. Tunahitaji kutoa matumaini kwa Waafrika ili wasihitaji kuvuka bahari ya Mediterania ili kutafuta labda maisha bora, lakini zaidi pengine kifo katika bahari. Zaidi ya watu 23,000 hawajulikani walipo kutokana na majaribio ya kuvuka bahari ya Mediterania, kulingana na data iliyokusanywa na mradi wa wahamiaji waliopotea. Infantino baadaye alisema matamshi yake yametafsiriwa vibaya. Napenda kufafanua kwamba katika hotuba yangu, ujumbe wangu wa jumla ulikuwa kwamba kila mtu katika nafasi ya kufanya maamuzi ana jukumu la kusaidia kuboresha hali ya watu kote duniani. Andrew Stanley, mkurugenzi wa vyombo vya habari wa Human Rights, alitweet, wenzangu wa Human Rights wanahoji wakimbizi kote ulimwenguni kila siku, hawataji wakati wa mashindano ya kombe la dunia. Mtendaji mkuu wa Kick It Tony Barnett alijibu maoni ya Infantino kwa kusema, FIFA ni shirika linalozalisha mabilioni ya faida, tayari wana fedha za kuwekeza katika kuunda na kuhamasisha fursa kwa watu wasiojiweza duniani kote. Kwa hiyo ni jambo lisilokubalika kabisa kupendekeza kwamba kombe la dunia linalofanyika kila baada ya miaka miwili, ambalo huanzishwa kwa kiasi kikubwa ili kuleta faida zaidi kwa FIFA, linaweza kuwa suluhisho kwa wahamiaji wanaohatarisha maisha yao, wakati mwingine wakikimbia nchi zenye vita kutafuta maisha bora. UEFA, ligi kuu za Ulaya na shirikisho la kandanda Amerika Kusini wamepinga mipango ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili, wakati CAF na bodi inayoongoza Afrika imeunga mkono.